Karibu Tuzo Online.
La Edwin Balua, na yeye anafunga goli moja, anakuwa mchezaji bora wa mechi. Na angalia goli lake ambalo amelifunga ni goli la kiufundi kweli kweli. Kwa hiyo kwa yeye ndio playmaker wetu wa kufa. Ubora wa timu inategemea na ubora atakaoamka nao siku hiyo Jean Charles Ahoua. Leo umeona ameamka na ubora wa hali ya juu na Simba inapata mabao manne, mawili amehusika moja kwa moja. Ni performance ambayo inafurahisha kweli kweli, lakini kwa kipekee kabisa nimeridhishwa na kufurahi sana na goli ambalo amelifunga Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Amefanya kazi kubwa, amepambana na sisi tulikuwa tunamwombea afunge walau goli moja ili kumuondolea pressure. Mshambuliaji ndiyo mchezaji ambaye ni rahisi sana kuhukumiwa kwa sababu anachokifanya kinaonekana moja kwa moja. Akikosa goli inaonekana moja kwa moja amekosa goli, akifunga vivyo hivyo. Kwa pressure inakuwa kubwa kama anakwenda mechi ya pili ya tatu hajafunga bao. Lakini leo Desse Mukwala anafungua rasmi akaunti yake ya mabao. Goli alilolifunga ni msaada kwa Simba, lakini ni msaada kwake yeye binafsi kwa sababu linampa sasa confidence na kumkaribisha rasmi katika ligi ya Tanzania. Imani ni kwamba kwa kufunga goli huku maana yake anajifungulia milango ya kufunga zaidi katika michezo inayokuja.
Desse alikuwa hapa na amesema msimu huu anatarajia magoli 20 kwenda juu. Naiona nafasi ya Desse kuchukua 15 kwenda juu.
Kama mwenyewe amesema, nani mwingine anaweza akazungumza tofauti na hapo? Ni jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunamsaidia anatimiza hilo, na timu wachezaji wenzake wanamsaidia kutimiza hilo. Kama tayari mchezaji anacheza akiwa na malengo, akiwa na roadmap, ni rahisi kwenda kuifikia. Na mimi naamini katika uwezo wake. Ana uwezo mkubwa sana Desse Mukwala. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Anavyozidi kupata muda, anavyozidi kucheza, atafunga sana. Anaweza kazidi hata hayo magoli 15 insha Allah.
Valentino Mashaka Mashaka anazidi kuondoa mashaka.
Ya, huyo naye nilisahau kumzungumzia bana, kumradhini.
Okay.
Valentino Mashaka Mashaka anafunga goli lake la pili. Ukitazama dakika anazocheza na kazi anayofanya ni vitu viwili tofauti. Mechi zote mbili amekuwa akiingia kutoka sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli. Yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa. Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanachanganya changanya, lakini lazima kumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya makundi, hilo wala halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye kashughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyinyi mebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Uelewa? Mebaki wenyewe semaji.
Eh? Kwani umefurahi? Eh?
Costi katolewa na yeye.
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki.
Eh?
Una uhakika Costi ametolewa kaka?
Kosi shughuli yake imeishia hapo kaka.
Wewe kwa mimi na mimi. Ngoja Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Costi wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa hiyo Costi na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary. Ni fedheha, ni fedheha kwao, lakini hilo lisiwatie unyonge. Sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC. Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wamelitia aibu taifa la kwanza. Yeah. Wamelitia aibu taifa. Na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi sana. Nimefurahi, wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, kwa sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe inahitaji a very strong commitment and a very strong team.
Kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha pakubwa.
Hakika mtafanya mazuri. Eh?
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Bongalo.
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa.
Na Azam.
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka, tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela na timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila. Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo, tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5. Yaani ilikuwa ni kashikashi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi.
Sababu zako usikate tamaa.
Muda umeisha.